For our next game tomorrow, inshallah, against Mtibwa. We know our situation now. We have a lot of matches on delay, so we need to catch the maximum points in order to come back to our real ranking in the competition. So we know our opponent now maybe he's still playing here in his stadium for more than one month. He know any details about the quality of the pitch. We need to manage well our game, sure. We need to be present mentally, physically, and also tactically. It will be not easy for us. We play against a team that started well this season, but we are here to make a good game, sure, and we finish with the 3 points in order to come back in a good situation. We know our situation now. We have a lot of matches in delay, so we will have a succession of game. Our group, all our players are ready for this period. We know our objective and we know how we must do to reach it. So about our balance, offensive and defensive, we cannot speak about all our matches because I have now just 3 matches in our competition, in our league. We make a draw against Dodoma here in the same pitch. We lose against JKT at the end of the match with defensive mistakes, but we win against Fountain Gate. So the analysis will be two goals conceded and 2 goals scored. So for us, we have the balance now just until now, but we need to perform well. We need to improve our performance, sure. We play against Mtibwa, the team who do well here at home, but we don't have a reason to put our stamp like we do it in the last game in the FA Cup against Copco. Will be not the same opposition, but it's about our decision, about our motivation. We know that our opponent are motivated to come back after the last result that they do it at home, but we are really decided to come back with the 3 points.
Yeah. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na pia morali ya wachezaji iko juu, tumejipanga vizuri kwenda kucheza mechi. Naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tutahakikisha tunapata pointi tatu. Kwanza najisikia furaha sana kurudi katika uwanja nyumbani na pia kwa sehemu ya kikosi cha Singida tukija kucheza mechi hapa nyumbani. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana na nafurahi tukipata ushindi na tukiwa na matokeo mazuri, kwa sababu pia kuna ndugu zangu na marafiki zangu na mashabiki pia wapo hapa wanategemea kuona makubwa kutoka kwangu. Hilo kwangu mimi najisikia furaha sana. Pia swala la pili ni kuhusu rotation kwenye kikosi chetu cha upande wa magolikipa. Niseme ushindani umekuwa mkubwa kwetu sisi, ushirikiano umekuwa mkubwa kwetu sisi upande wa goalkeeping, tumekuwa bora, mwalimu mwenyewe pia anakuwa anapata choice ngumu kuchagua nani aanze nani aanze. Kwa hiyo kila anayepata nafasi ahakikishe anafanya vizuri, na pia kwangu mimi ni hasili kwa sababu inazidi kunipa nguvu na morali kufanya vizuri zaidi kila mchezo. Kwa upande wa mashabiki mimi nachowaambia wasikate tamaa, kwa sababu tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, sio mwisho, na tutarudi tukiwa na nguvu zaidi. Watupe morali, wazidi kutusapoti pamoja, naamini watafurahi zaidi na tutarudi kimataifa tukiwa na nguvu zaidi. Asante.